Serikali ya awamu ya 8 imejitahidi katika kuhakikisha kwanza ustawi wa wananchi unaongezeka, lakini katika lengo zima la kuongeza pato la taifa, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wananchi wanapunguza umaskini wa kipato. Na kwa namna hiyo sasa serikali inatoa mitaji kwa vyama hivi vya ushirika au kwa wajasiriamali, iwe ni mmoja mmoja au wajasiriamali ambao wamejikusanya katika kikundi. Katika kulifanikisha hilo tumefanikiwa kupitia miradi mbalimbali. Tuna mradi wa mboga mboga ambao huu unawasaidia wakulima wajasiriamali wanaojishughulisha na masuala ya kilimo, lakini na vile vile na masuala ya ujasiriamali wa ufanyaji wa biashara katika sekta mbalimbali. Katika upande huu tumefanikiwa kutoa mikopo zaidi ya 300 katika kipindi hichi kwa watu wa mtu mmoja mmoja, lakini katika vikundi kwa baadhi ya maeneo. Lakini vile vile katika mradi huu wa Uviko 19 tumefanikiwa kutoa bilioni 3 milioni 972 136 na 79 kwa upande wa Pemba. Na hii kwa wilaya ya Wete tumefanikiwa kutoa milioni 566 741 ambayo wanufaika wake wanaume ni 435 na wanawake ni 365. Lakini katika wilaya ya Micheweni tumefanikiwa kutoa mitaji ya bilioni 1 na milioni 45 752 na 153 ambao wanufaika wake ni wanaume 504 lakini wanawake ni 2978. Katika wilaya ya Chake tumefanikiwa kutoa mitaji yenye thamani ya bilioni 1 milioni 154 524 298 ambayo hii ni sawa na wanufaika wanaume 474 na wanawake 381. Katika wilaya ya Mkoani tumefanikiwa kutoa mitaji kwa vikundi vya ujasiriamali ambavyo vinajishughulisha na shughuli mbalimbali, mtaji wa bilioni 1 milioni 205 117 628 ambayo ni sawa na wanufaika wanaume 783 na wanawake 737. Kwa ujumla katika programu hii kwa upande wa kisiwa cha Pemba tumepata wanufaika wanaume 2196 na wanufaika wanawake 4461. Hayo ni mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika sekta hii ya uwezeshaji. Lakini vile vile hatujamalizia hapo tu katika miradi hiyo ambayo wanajishughulisha katika vikundi. Tumeenda kupata au kuongeza mafanikio zaidi kwa vijana. Tuna vijana ambao wanajishughulisha na masuala na ujasiriamali wa usafirishaji. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tuna vijana 500 ambapo hawa katika kila mkoa, mkoa wa Kusini tuna vijana 250 na mkoa wa Kaskazini tuna vijana 250 vile vile. Kwa hiyo tumewapa mtaji au pikipiki ambazo zina thamani ya milioni 829 na 42. Ni sawa na pikipiki au vyombo hivi vya usafiri 231 ambao wamenufaika. Na kwa miradi hii katika wilaya ya Chake Chake mpaka sasa hivi tumetoa pikipiki 142 ambayo ina thamani ya milioni 507, na katika wilaya ya Mkoani tumetoa pikipiki 89 wilaya ya Wete ambayo ina thamani ya 178 milioni na pikipiki 40 milioni 144. Kwa hiyo hii ni mafanikio makubwa ambayo tumeyapata haya. Hatuishii katika utoaji wa mitaji.
Tumejitahidi kujenga vituo vya kuchakata asali kwa wajasiriamali ambao watajishughulisha na uzalishaji wa asali katika maeneo yetu ya Zanzibar. Kwa upande wa Pemba tumejenga kituo kimoja cha kuchakata asali ambacho kipo Pujini na kimeshakamilika katika kuhakikisha kwamba zao la asali linaimarika, lakini katika kuhakikisha kwamba linaenda kukidhi mahitaji ya wananchi au wafanya biashara waliopo ndani ya nchi, lakini hata vile vile waliopo nje ya nchi, kwa lengo la kufikia ushindani katika soko la dunia.
Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji imetupa fursa kujikwamua kiuchumi.
Mwanzoni tulikuwa na vivutio ambavyo ni vya kawaida ambavyo vinatumika kwa wawekezaji wote, tumeviita ni general incentives, lakini kwa sasa tuna vivutio ambavyo ni mkakati kwa upande wa Pemba. Kwa mfano, vivutio hivi vinatofautiana na vile vivutio ambavyo vipo Unguja, na hii ni kwa sababu ya jiografia kisiwa cha Pemba, miundombinu iliyopo, lakini na kuhamasisha wawekezaji kuvutika zaidi kuja kuwekeza Pemba. Kwa hiyo kwa capital investment kwa strategic investors ni milioni 10. Kwa kiwango hicho kisichopungua hapo, uwekezaji wa namna hiyo tunauita ni uwekezaji mkakati. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa, na tayari tunao wawekezaji wengi ambao wamekuja kuwekeza kama ni wawekezaji mkakati katika kisiwa cha Pemba. Lakini katika upande wa uimarishaji wa maeneo huru ya uchumi, maeneo haya yana ukubwa wa hekta 808.4 na yalitangazwa rasmi toka mwaka 1992. Katika kipindi chote hicho maeneo haya yalikuwa hayajafanyiwa kitu chochote, yapo tu, lakini katika kipindi hichi tumeshaweza kufanya upelekaji wa miundombinu mbalimbali yakiwemo miundombinu ya barabara, miundombinu ya umeme, na tupo katika kukamilisha kupeleka miundombinu ya maji. Kwa hiyo na tunao wawekezaji wengi ambao wapo wana nia ya kuwekeza katika maeneo hayo. Tumeshapeleka barabara ya moja kwa moja mwanzoni ya kilomita 2.5, lakini sasa hivi tupo katika hatua ya kuweka miundombinu ya barabara ya kilomita 13.5, barabara za ndani ya kupasua lile eneo lenyewe. Kwa hiyo unaona haya ni mafanikio makubwa, na yote haya ni kuhakikisha kwamba tunalifungua kwanza eneo hili la Micheweni kwa kupeleka miundombinu haya, baadaye sasa kuwakodisha wawekezaji mbalimbali ambao watakuwa wana mwamko wa kuwekeza katika kisiwa hichi. Lakini vile vile tuna maeneo haya ya Chamanangwe, maeneo ya Industrial Park. Maeneo haya yana ukubwa wa hekta 55.37 na tayari yapo yana mpango mkuu wa matumizi kwa maana ya master plan imeshakamilika, na mpaka sasa hivi tuna jumla ya miradi mitatu mikubwa iliyojitokeza hadi sasa katika eneo hilo. Kwa hiyo tuna miradi ya viwanda vya maji, tuna mradi wa utengenezaji wa mabati ambao unamilikiwa na Safina Group Limited, na mradi wa ujenzi wa kiwanda cha kusarifu mwani unaoratibiwa na shirika la biashara la ZSTC. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa ambayo yamepatikana katika sekta hii ya uwekezaji.